Tupite kwa huku. Miongoni mwa watu ambao kwa hakika imekuwa ni siku ya tofauti sana. Ukiwatazama kina mama wana furaha. Huyu ni mama yake Lengai Ole Sabaya mwenye nguo zenye doti doti. Siku zote amekuja mahakamani kwa ajili ya kufuatilia hatima ya mtoto wake kuanzia mwanzo wa kesi hadi siku ya leo ya rufaa. Huenda leo asiwe na maneno mengi ya kuzungumza, lakini rafiki zake wana chochote cha kuzungumza. Mama, habari yako?
Nzuri.
Uhusiano wako na hawa washitakiwa ni upi?
Tunaimba naye kwaya na ni rafiki yetu kipenzi.
Okay. Maamuzi.
Kwa hiyo maombi naona ndio yamefanya kazi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu.
Sina jingine.
Wanakuita mama nani?
Wananiita Mama Joji au Frida William.
Wewe mwache.
Sister, ongea hapo.
Sasa umepaki magari yote haya ili wewe uone unakosa pesa nyingi sana.
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pap, urahisi wa maisha.